Mimi naamini hatujaanguka. Hii ni mitazamo. Na kwa nini nasema hatujaanguka? Ukiangalia katika timu bora tano kwenye bara la Afrika zilizocheza robo fainali ya mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, Simba tumo. Ziko timu tano tu.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema tunaanguka unamaanisha nini? Lakini niseme tu tumekuwa na mwendelezo mzuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, tumekuwa na mwendelezo mzuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Na sisi tumejipanga katika hiyo kuona namna ambavyo tunaweka standard ya ubora wetu kwenye bara nini la Afrika. Na inshallah waandishi, mwaka huu mtapata content nyingi. Simba anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho barani Afrika. No doubt. Simba anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho barani.
Kwa kigezo kipi?
Ubora wa timu. Ubora. Leo Simba ile mnayoshuhudia yenye pointi 6 na magoli 7, Simba ile ambayo inampa burudani kila mtu, ni Simba ambayo ina wiki 3 mpaka 4. Sasa lete akili ya kawaida, Simba ile itakapofikisha mwezi mmoja mpaka miezi miwili na miezi mitatu, Simba inakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Kwa namna ambavyo Yanga imeweza kuwekeza kutoka kwenye wachezaji, timu yenyewe kiujumla, kwa ukiangalia kwa takwimu ambazo zinaonyesha kwamba wamewekeza katika kiwango kikubwa sana. Unaweza maneno yapo yana ukweli ndani yake?
Kwanza unaponiambia umewekeza kwenye nini? Sisi ukisema tumewekeza, maana yake tuna mwekezaji Mohamed Dewji ameweka zaidi ya bilioni 20 Simba Sports. Unapokusudia Yanga kuwekeza, wamewekeza kwenye nini?
Lakini mmekuwa hata ukiangalia kwenye wachezaji, kwenye kulipa kumekuwa na kashikashi, mara mnastopisha wachezaji, lakini hatujaona kwa
Wao ndio wachezaji wamestopishwa, wao ndio wamefungiwa na FIFA, mliozungumza kwamba wamewekeza. Kwa hiyo mimi unaponiambia wao wamewekeza, wamewekeza kwenye nini? Lazima tupite kwenye mstari ili tuweze kujua, tuweze kujibiana sawa sawa. Lakini kama uwekezaji uko Simba umefanywa na Mohamed Enterprises almaarufu nani? Mo amewekeza Simba zaidi ya bilioni 20 katika timu duniani haina falsafa ya uongozi namna ambavyo inavyoongoza ni Dar es Salaam Young Africans. Leo hii haijulikani wanamfadhili, leo hii haijulikani na mwekezaji. Kama wanamwekezaji watuambie amewekeza kiasi gani katika timu yao. Kama wanamfadhili watuambie wamekubaliana muda gani mfadhili wao unafanyaje? Unakwisha. Waandishi, kuna muda lazima mzungumze ukweli. Kwa sababu gani? Mimi naamini habari ni chakula ambacho kila mtu anatamani kula chakula kizuri. Nyekundu nendeni mkaseme nyekundu, na nyeupe nendeni mkaseme nyeupe. Huu ndio utaratibu ambao unaotakiwa kwa waandishi wote. Na msingie katika maneno ambayo yanaweza kukupelekeni nyinyi sio sawa sawa, kwa sababu Mungu aliwahi kusema katika Biblia, ole wenu waandishi wa habari na nani na Mafarisayo, msiumeume maneno. Nendeni mnyoshe maneno haya ili msingie katika wale ambao Mungu aliofanyaje aliowaonya. Mnapozungumza swala la wawekezaji lazima mkubali Simba ndio amewekeza, tofauti na timu nyingine hakuna. Sasa nyinyi kama mna ushahidi mnaona kwamba Yanga imewekeza, tuambieni kiasi gani amewekeza.
Ni ukiangalia kwenye mitandao ukaangalia, lakini pia kwa namna ambavyo inaonyesha kuwa Yanga wako juu, hata kiwango chao wewe unakionaje? Huu tuongelee kwenye kiwango cha Yanga, unaonaje kwa namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo wanaupiga mwingi?
Kwangu ni timu ya kawaida. Kwangu ni timu ya kawaida.
Ndio.
Na ukitaka kujua ubora wa timu, nenda kwenye takwimu sawa sawa za watu wa mpira. Nenda kwenye takwimu sawa sawa za watu ambao waliopozamana kuongoza mpira kwenye bara la Afrika zaidi nchi 54. Simba ni ya 7 kwa ubora katika bara zima la Afrika. Kwa hiyo unapotaja Simba ni ya 7 kwa ubora katika bara zima la Afrika, huyu ni mzungumzie yuko wa 4 wa 5, huyu kwa 6. Eti mwandishi, huyu unamzungumzia yuko wa 4 wa 5 wa 6.
Tunaangalia namna.
Nasema huyu unamzungumzia yuko wa 5 wa 4 wa 6. Kama kwenye hesabu ya 4 wa 5 wa 6 umpati, unakuwaje usimweke kwenye ubora huyu kwenye namba anaonekana wa 7 ukamtafuta mtu ambaye kwenye namba haonekani?
Lakini zile walikuwa wanasema ni namba tu, ni takwimu ambazo zimekuwa za zamani.
Zimetoka wapi? Mbagala Mwanamtoto au Mbagala Kimbangulile? Au zimetoka kwetu kule Majoe? Hizo takwimu zimetoka wapi? Kwetu Mkugilo Filibiladi Nkana Ntadi la Muru, au zimetoka wapi? Nani aliyetoa takwimu? Takwimu wametoa wenye zamana ya mpira kwenye bara la Afrika, ambao wao wanaweza wakasema no, wakasema no, ikawa yes, ikawa yes. Kuna muda lazima mtupongeze Simba Sports. Tumefanya kazi kubwa sana kwenye mpira kwenye nchi. Haya mambo ya fluke haya, fluke acheni nayo, tupongezeni. Na ndio maana mwaka huu tumeamua kusajili timu bora kiasi kwamba ili waandishi wa habari muendelee kupata content. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anarudia tena kupitia Matukio TV. Nasema iwe mvua iwe jua, Simba anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho barani Afrika, Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC.